Hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Kindiki aonya polisi. Kunani hapa? Anasema makabiliano. Ruto, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki awaonya maafisa wa polisi dhidi ya upendeleo wanapoingilia katika mapigano kati ya mji wa Sodu ulioko katika mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho. Pana mji ule wa Sodu na ambapo pamekuwepo na mavuta ni kuvute mpaka wa Kisumu na Kericho pametokea vurumai zile ambazo zinakaa kana kwamba ni za kikabila, jamii zote mbili kutoka eneo hilo zikivutana. Na tayari hiyo jana ilibidi onyo kali likatolewa. Waziri Kindiki ilibidi akasafiri hadi pale, aliweza kuwatembelea na hali ya usalama inatajwa kwamba imerejelea katika eneo lile, lakini bado pana wasiwasi, huku ikisemekana kwamba maafisa wa polisi waliingisha kile ambacho kinaitwa ni mapendeleo, maafisa wa jamii fulani wakionekana kuipendelea jamii fulani, jambo na ambalo lilileta mtafaruku aina ya kwake. Wanasema waziri akemea polisi walioegemea upande mmoja wakati wa makabiliano kati ya jamii mbili eneo la Sodu. Ndivyo ilivyokuwa, maafisa wa polisi wakianza kugawanyika, hofu iliyopo aise kama ilivyojiri mwaka wa 2007. Jumanake hata maafisa wa usalama ilibidi wakagawanyika kipindi hicho, na hivyo tunatumai kwamba ni swala ambalo litakuwa linadhibitiwa. Soma ukurasa wa pili katika gazeti hili la Taifa Leo, ili lidhibitiwe, tuombe lidhibitiwe ili lizuie au kuweza kuzuia maswala yasije yakazidi sana. Pana taarifa nyingine katika ukurasa wa tatu inasema Ruto anywea katika ngome ya Raila. Wakwepa kutoa onyo kali kwa kiongozi wa upinzani kuandaa maandamano. Wakiwa huko hawakutoa onyo ile. Huko walikwepa sana isi kwa kuwa kidogo ni kama ingeleta vurumai aina ya kwake. Pia idadi ya watu waliokuja pale inasemekana wengi wao ilikuwa sasa ilibidi rais hapa akatumia ujanja wake na kwamba swala hilo la kukemea sana inabidi hapa kidogo hapa kidogo akatulia. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Taarifa hiyo inaangaziwa, alafu anasoma mitihani ya majaribio marufuku. Katibu wa elimu Belio Kipsang asisitiza marufuku iliyowekwa bado ingalipo. Unaona ile majaribio ile mock kwamba mnafanya majaribio. Wizara ya Elimu imesema hiyo marufuku iko, ilipigwa marufuku na bado inasalia. Hivyo wanasema ndivyo hivyo. Ukurasa wa pili. Oparanya aibua bifu na Mudavadi. Kuna nini hapa? Kuna bifu, kuna bonge la bifu kati ya Oparanya na Mudavadi, wote wakijaribu kutafuta ndiye nani ndiye kusema umaarufu wa gavana huyo mstaafu ndani na nje ya Kakamega. Umezua mtafaruku tu. Ndipo hapo umaarufu wake unazua mtafaruku kwamba je, inakuwa kwaje? Oparanya anaonekana kusukuma shughuli zake tu polepole kujaribu kutafuta kuwa mkuu wa jamii ya Mlembe. Naye Mudavadi upande ule akiwa yeye ndiye katajwa kuwa mkuu, hivyo linaonekana kuleta vute ni kuvute kati ya wawili hawa. Ukurasa wa 6, soma mengi zaidi katika gazeti hili la Taifa Leo. Alafu Uhuru sasa aning'inia kisiasa baada ya jopo kuamua kumvua chama, matumaini yasalia kotini tu. Unakumbuka jopo lile na ambalo lilikuwa nasikiliza kesi ya Jubilee lilisema kwamba ndiyo waliondolewa ilivyostahili Kioni na Murathe pamoja na wengineo. Na hivyo ni kwamba tayari kulingana na jopo hilo waliopo sasa basi ni Kanini Kega pamoja na Sabina na wengineo pia. Lakini tayari mrengo ule wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeelekea mahakamani ili kuweza kupinga hilo, na mahakama tayari ilisitisha utekelezwaji wa swala lile na ambalo jopo iliamrisha kwamba liweze kuendelea. Ukurasa wa 6 gazeti hili la Taifa Leo. Je, itakuwa kwaje? Ni vyema rais mstaafu kuachia Jubilee vile kuanzisha chama kingine au ipo hoja tu ya kung'ang'ania? Wacha comment ya kwako, itakuwa bomba tu tena sana. Na mwisho Declan, mali rasmi ya Arsenali.
Ni Declan Rice alipojiunga hiyo jana, asema akamilisha uhamisho wake kutoka West Ham hiyo jana. Ukurasa wa 20 ya IC unaangazia kuhusiana na swala hili, Declan Rice akigura kutoka West Ham akijiunga na klabu ya Arsenali kwa kima cha pauni milioni 105 na sasa atakuwa anavalia jezi nambari ya 41. Declan Rice sasa ni rasmi ni mali ya Arsenali. Ndio aisee, gazeti la Taifa Leo au ukipenda Taifa Jumapili. Unaweza ukaacha comment ya kwako aisee, make sure kwamba unaacha comment ya kwako kuhusiana na masuala yote hayo moja kwa moja. Wacha comment ya kwako, alafu kisha siku zote make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel Isaac Waihenya. Fanya kusubscribe, weka notification on siku zote. Tunasema ili uhondo ukishuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata tu. Kwenye mitandao ya kijamii aisee, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook na Thread, zote pale ni @IsaacWaihenya. Fanya kufollow na mimi basi nitakuwa narejesha tu mkono, au sio? Asante sana. Tunasema siku zote ukisikia ni tamu, unaweza kushare uhondo huu ili uweze kufikia washikaji wengi, sio? Nikutakie tu Jumapili njema.